Sio namna hiyo. Kanuni ya Mungu ni tofauti na uhalisia ulivyo. Kanisa, amina. Maandiko yanasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Baraka huwa zinakuja baada ya kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kanisa, amina. Lakini leo watumishi wa Bwana, hali imeharibika. Kuna watu wameshakaa makanisani, wengine wameweka bendera, wanasema mimi ni timu ya fulani, kama timu za Simba na Yanga. Badala ya watu kumhubiri Yesu wa kweli, wanashabikia binadamu, watu ambao wenyewe watakufa, wataacha hivyo vitu. Kanisa, Mungu tusaidie wateule wa Bwana. Kanisa, Mungu tusaidie wateule wa Bwana. Watu sasa hivi wamebadilisha injili ya kweli, lakini mimi na wewe tuna neema. Sisi ni kama kanisa la Eklesia ambalo Yesu aliacha, akasema hivi atarudi wakati wa pili kuja kulichukua kanisa lisilokuwa na doa. Kanisa takatifu la Bwana ndilo ambalo Yesu atakuja kulitwaa. Ni mimi na wewe. Sema amina kubwa. Naomba nikwambie katika jina la Yesu ambaye uko mahali hapa, Yesu alifufuka kwa maana ya kwamba alikuwa analiandaa kanisa lingine la pili ambalo litaendelea kuwa hai na kuishi. Kanisa la halisi la Mungu wa kweli ambalo aliliacha ndio atakuja kulichukua hilo hilo, sio la watu wengine wale ambao wanaambiwa kuna magari, sio la watu wengine ambao wanaambiwa kwamba si kuna miujiza, sio la watu wengine wanaambiwa ya kwamba si utapata milioni. No, kanisa lisilokuwa na doa, kanisa la watakatifu wa Bwana, ndio mimi na wewe ambao tuko hapa. Inasikitisha utumishi, unaweza kuangalia kwenye television vituko vingi, sarakasi zinafanyika. Watu wanaambiwa peleke chumvi, watu wanaambiwa si ununue picha ya mtumishi wa Mungu, milioni 1 mtu anunua, nunua leso, bandika si kwenye tumbo. Wapi imetokea? Watu wamebadilishwa. Yesu alisema hizi nyakati za mwisho watu wengi wataacha imani, na pia watu wanasema patakuwa na manabii wengi wa uongo, na hao watawadanganya wengi, yamkini hata wateule. Tunaona kuna wateule, mteule mmoja alikuwa anampenda Mungu, huyu alikuwa ameokoka na hubiri injili mtaani, sijui ikawaje akaingia kwenye kanisa fulani la hao wanaoitwa wengine la manabii. Alipoingia baada ya muda akaanza kuumwa, ameumwa na hali mbaya mpaka amekufa, watu wamezika. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Yesu amenipa neema. Ndugu yangu, kufufuka kwa Yesu kuna maana nyingine. Maana ni hii ya kwamba mimi na wewe tuna jukumu la kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na kwa ukweli, bila kuongeza kitu, bila kupunguza. Tusimame kiuhalisia katika kweli ya Mungu. Sema amen. Miujiza ya Bwana iko hapa, sema amina. Baraka za Bwana ziko hapa, sema amina. Ni zile halisi original ambazo hazina mambo mengine, zinazotoka kwa Bwana mwenyewe. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Tumekuwa tukikaa tukizungumza, tukasema hivi 2023 mpaka 25 hapa tunaamini patakuwa na watu zaidi ya watu 150. Jamani, si inawezekana? Jamani, si inawezekana? Jamani, si inawezekana? Tulikuwa na maono tukasema 2016 mpaka 22, huu mwaka ndio unaisha, tutakuwa na watu 100. Jamani, si inaelekea eh? Lakini mpaka 2025 tunajua kwamba hili jengo litakuwa halitoshi, lazima tuliongeze hivi katika jina la Yesu. Sema amen. Alafu tutaliongeza au kusema amina. Alafu tutaliongeza au kusema amen. Ni kanisa la watakatifu wa Mungu waliojiweka tayari kumlaki bwana harusi pale mawinguni. Sema amina kubwa. Mabibi harusi ambao wameandaliwa watakatifu, ambao ni mimi na wewe, ambao tuko hapa ndio tunaandaliwa. Sema amina. Tunaposema tujitakase, ina maana kwamba yale mashela yetu yang'ae kila wakati. Sema amen. Tunaposema tuache yale, tuna maana kwamba tukae tayari hata Yesu anapokuja akute tumevaa shela zinazong'aa vizuri, zimejaa utukufu wa Bwana. Akija Bwana mabwana anasema kweli hawa ni maharusi walioandaliwa. Sema amen. Sema amen. Mimi sipati picha wakati huo Yesu atakapokuja. Yamkini anakuta shela yako inang'aa zaidi, si kawaida. Haleluya. Hebu sema shela yangu inang'aa. Hebu sema shela yangu inang'aa. Si mnajua maharusi wanapoandaliwa eh? Mimi wakati namuoa huyu rafiki yangu huyu. Huyo mpendwa wangu huyu. Tunakaribia miaka 17 kwenye ndoa. Ni muda mrefu kidogo. Nakumbuka wakati akiwa binti kabisa kabisa. Yupo huko namwambia bwana mpaka nini? Unajua mama anapoandaliwa. Alafu mama akiwa anamwandaa bibi harusi na vigelegele. Yeye ndiye alikuwa anaandaliwa huko.
Na mimi nipo kule kivyangu. Kwa nini walikuwa wanamwandaa vizuri? Kwa sababu anaenda kukutana na baba, si ndio? Ili baba atakapomwona aone kweli chombo kimekuja. Bwana asifiwe. Sasa siku tunaingia, mimi naingia pale kwenye, kuna ambao walikuja wakaona ile clip. Karibuni kuangalia ile video yetu 2005 ukipata nafasi. Wakati naingia pale, moyo ulikuwa unapiga. Niko na msindikizaji ananisindikiza rafiki yangu. Nipo tunaenda, lakini mawazo yako mbali kweli. Nasema sijui ameandaliwaje, si nitamuonaje? Yaani mawazo yangu mimi. Bwana asifiwe. Wakati sasa ndio naenda kumpokea nikasema, hey, malaika unajua ukiwa huko mbele huko, si mchungaji anasema sasa bwana harusi aende kumpokea bibi harusi. Nikawa ninaenda mwenye na step. Naangalia mbele naona anameremeta, anatabasamu, nikasema hii ndio yenyewe. Kanisa amen. Nikasema hey, kumbe ndio huyu yuko namna hii. Ndivyo ilivyo. Tukiwa kwenye kanisa la Bwana hapo, ukisikia mchungaji anasema jamani, tukae tayari, tuna maana. Tunajiandaa vizuri kumlaki nani? Bwana harusi pale mawinguni. Sema haleluya. Ndio maana Yesu akasema hivi kwamba ninakwenda lakini nitarudi kwa mara ya pili kuja kulitwaa kanisa la Mungu. Na ndio kanisa ambalo tunalizungumza hapa la watu ambao wako tayari kwenda kule kumlaki bwana harusi pale mawinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Atakapokuja Yesu kwa mara ya pili, ni kwamba dunia itataharuki, kwa sababu pale pataanza matarumbeta kule kwenye anga. Kule juu atashuka na utukufu wake. Wale malaika wako makerubi na maserafi sasa wataanza kwanza watu, mimi sijui. Kuna wengine watakuwa wanalima maisha ya kawaida kama hivi. Wengine wako ofisini, wengine wameenda kwenye vikoba, wengine wako wanang'olea, wengine wako kazi mbalimbali. Bwana asifiwe. Wengine wanamwagilia bustani, mwingine sijui wapi, mwingine ndio yupo pale amekaa. Sasa wale wako ukuta unamsengenya mtu, umuone Yesu. Watu ghafla wanasikia kule juu, maana dunia nzima wataona, si kwamba wataona Tanzania peke yake. Ni kwamba kule angani watu sasa, kwanza hali itabadilika, ni patokea tetemeko ghafla kubwa, watu wataanza kushangaa, baadaye wataanza kusikia watu wataacha shughuli, watu kama msimu watatoka, watachungulia la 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 la. Maelfu ya malaika wako wametanda kwenye anga. Atakapokaribia pale katika mawingu, maandiko yanasema ni kufumba na kufumbua. Kama watu walikuwa wawili, mmoja ni pio. Kama walikuwa wengine wako pale wanapiga solo wako darasani, wanashtukiwa, jamani, mbona hayupo mwenzetu? Wakienda hayupo. Hayupo fulani fulani. Darasani ukijikuta mmebaki ndio mmebaki. Ni kufumba na kufumbua. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kwa hiyo Yesu anataka tujiandae kwa ajili ya unyakuo, na ndio maana tuko hapa tunawekana sawa. Watu wengine wakiambiwa wanakwazika, wanaondoka, na sasa huyo mtu hataki kurembwa ili akae sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anayempenda Yesu yuko tayari kuambiwa ukweli ili akae sawa sawa na Mungu wake. Sema amen. Atakaporudi bwana harusi, naye anaenda kumuona Bwana. Sema amen. Yule ambaye akiambiwa hataki, ataenda kule, atalengwa na mapepo, atalengwa na mashetani, na atavikwa sura ile ya kuzimu, atafanana nao. Hiyo ndio kanuni. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu akaanza kuandaa, ndio akafanya muujiza wa samaki. Ukisoma katika maandiko, wakapata samaki wengi. Ule mstari wa 6 akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alipenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hawa wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota ile jarife lenye samaki. Waliposhuka pwani, wakaona huko moto
Makaa ya mawe pametiwa samaki na mkate. Jina la Bwana.